Huu ndio ukweli usiojua. Si mwanamke peke yake anaweza kuwa na changamoto ya kushindwa kubeba ujauzito, kuwa na changamoto ya ugumba au utasa. Wapo pia wanaume ambao hawana uwezo kabisa kuweza kutungisha wake zao mimba kutokana na ugumba au ni utasa kabisa. Sasa hizi hapa ni sababu kubwa tano ambazo zinamfanya mwanaume akashindwa kuweza kutungisha mimba kwa mke wake. Sababu ya kwanza kabisa ni changamoto ya low sperm count, kuwa na mbegu chache sana ambazo zinakuwa hazina uwezo wa kuweza kufikia yai. Lakini sababu ya pili ni kuwa na changamoto ya low sperm motility, maana kwamba kuwa na mbegu ambazo zinakuwa zina udhaifu, mbegu ambazo zinakuwa zinashindwa kuweza kuogelea vizuri na kukutana na yai, lakini pia zinakosa ule mwelekeo kuweza kukutana na yai. Lakini sababu ya tatu ni changamoto ya hormonal imbalance. Mwanamume ambaye anakuwa na changamoto ya hormone imbalance, hasa homoni yake ya testosterone, kuna uwezekano mkubwa sana akawa anatengeneza mbegu au akashindwa sasa kutengeneza mbegu zenye ubora wa kuweza kutungisha mimba. Lakini sababu ya nne ilikuwa na changamoto ya matatizo ya kimaumbile, iza kwamba korodani yake ina tatizo, mwanaume alipata labda ugonjwa wa gonorea, kaswende au magonjwa mengine ya zinaa, pia akachochea kuziba au kuharibika kwa korodani zake. Na sababu ya mwisho ni mtindo mbaya wa maisha, hasa ulevi, unywaji wa pombe, matumizi ya madawa za kulevya, sigara pamoja na vyakula vingine ambavyo vinakuwa vinachochea uharibifu katika homoni za mwanaume. Mwisho wa siku zinatengeneza hali ya mwanamume kushindwa kuweza kutengeneza mbegu ambazo zina ubora kuanza kutungisha mimba. Sasa kama ni mwanaume ambaye una changamoto ya kushindwa kutungisha ujauzito kwa mke wako, nitafute, chukua namba yangu hapa chini niweze kusaidia kuondoa changamoto yako mpaka ikaisha. Nitakupatia matibabu yataenda kusaidia katika kuboresha mbegu zako na kwenda kuboresha afya yako ya uzazi na kuweza kutungisha mimba vizuri kabisa. Save namba hii, lakini pia follow account kwenda kupata tips mbalimbali kuhusiana na afya ya uzazi.